Faida tano wanazopata wachezaji wa Yanga. Ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna faida tano ambazo wachezaji wa Yanga huzipata pale wanapokuwa wanachezea hiyo klabu ya Yanga, na ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba huu ni ukweli ambao haupingiki kwamba wachezaji wa Yanga hupata hizi faida tano wanapokuwa katika klabu ya Yanga. Faida ya kwanza ni faida ya kushinda ligi mara kwa mara. Hii ni mojawapo ya faida ambayo wachezaji wa Yanga huipata. Ni vyema zaidi kujua kwamba katika misimu yote minne Yanga imeweza kuchukua taji la ubingwa ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida ambayo au ni mojawapo ya kitu ambacho wachezaji wa Yanga wanajivunia au wanakipata kutokana na kuchezea Yanga. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kubwa sana, kwa sababu kila mchezaji hutaka kuona katika ligi yake au timu yake inakuwa ndio inaongoza katika ligi au inabeba makombe ya ligi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida ambayo wachezaji wa Yanga huipata. Na pia faida ya pili ni faida ya kubeba makombe tofauti tofauti. Hii ni mojawapo ya faida ambayo wachezaji wa Yanga huipata kwa sababu tumeona na tumeshuhudia wachezaji wa Yanga wanabeba makombe tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na hii ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo huipata wachezaji wa Yanga wanaochezea Yanga. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida kubwa sana kwa wachezaji wa Yanga kupata au wanaochezea Yanga kupata hii faida. Na pia faida ya tatu ni faida ya yani ni faida ya matajiri kuwasapoti katika sehemu, katika nyanja mbalimbali, aidha kiuchumi, kibiashara na kadhalika. Ni vyema zaidi kujua kwamba wale matajiri ambao wamewekeza kwa Yanga, wachezaji wanapofanya vizuri huwa wanaweza kuwasaidia wachezaji katika nyanja mbalimbali, aidha kibiashara, kiuchumi, kifedha na kadhalika. Sio jambo la kushangaza kuona mchezaji wa Yanga amesapotiwa na mabosi wa timu hiyo kutokana na jinsi ambavyo wamefurahishwa na matokeo mazuri na ya klabu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo mashabiki wachezaji wa Yanga huipata wanapokuwa wanachezea klabu hiyo ya Yanga. Na pia faida nyingine ambayo ni nzuri sana ni faida ya kupata mke sahihi. Ni muhimu sana kujua kwamba hii inazungumzia kwa wale ambao hawajaoa lakini wachezaji wa Yanga huwa wanajikuta wanapata wanawake sahihi kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo wanafanya vizuri wanajikuta wanaokoa dodo au wanapata dodo kutokana na jinsi ambavyo Yanga inafanya vizuri, kwa sababu mashabiki sio kwamba ni wa kiume peke yao, pia kuna mashabiki wa kike. Kwa hiyo kutokana na hilo inaweza kafanya mchezaji wa Yanga aweze kupata faida ya kupata mke bora kutokana na jinsi ambavyo Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana, ijapokuwa pia kuna wale ambao wanachepuka, don't care, lakini ni vyema zaidi kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya faida kwa wachezaji wa Yanga kupata wanawake sahihi wa kufunga naye ndoa au kufunga nao ndoa kwa sababu ya kufanya vizuri. Na pia faida nyingine kubwa sana ni faida ya klabu kujitolea kwa changamoto zozote zile kwa wachezaji wa Yanga. Ni muhimu sana kujua kwamba hakuna klabu yoyote ambayo itakuwa tayari kuona wachezaji wao wanapata changamoto za kiuchumi au changamoto yoyote ile wakiwa wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali, katika mfano ligi au kimataifa, kila kitu. Kwa hiyo wanakuwa wako tayari kwa namna yoyote ile kuweza kuisapoti au kuwasapoti vijana wao au wachezaji wao waweze kuwa katika maisha ya furaha. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo wachezaji wa Yanga huipata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hizi ndizo faida tano ambazo wachezaji wa Yanga huzipata, hususan kwa wale ambao wanachezea Yanga kwa wakati huu wanapata faida kubwa sana ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.